Sasa washirika wa leo wanawapa wakati mgumu sana wachungaji. Mchungaji kila akipiga ngoma anaona ngumu. Anaona cha msingi nifanyeje hapa, na mshirika anataka miujiza ili aivulie ibada. Anaona kwa nini siende zangu Nigeria?
Why shouldn't I go to Nigeria?
Si unataka muujiza?
You do want to miracles.
Sio kila muujiza unatoka kwa Mungu.
Not every miracles come from God.
Mingine inatoka chini.
Others come from down.
Leo hii makanisani ama Wakristo wa leo wengi wanaamini kwenye miujiza,
Today the church, all the Christians of today, men believes in miracles.
hawaamini kwenye kuzaliwa kwa mara ya pili.
They don't believe in the born in the second time.
Ndio shida tulionao makanisani,
And that is the problem we have in the church.
na ndio maana wanayumbishwa na upepo.
That's why it's shaken by the wind.
Utakuta Mkristo alikuwa amekaa kwenye kanisa vizuri kabisa, alikuwa amesimama kiroho, lakini ghafla anayumbishwa na upepo.
You might find a Christian stay in a certain church well. He would stand well in the spirit, but suddenly is shaken by the wind.
Leo akiambiwa kanyaga maji, yupo ameenda.
Today you may be told to step on the water, you go.
Akiambiwa peleka nywele, peleka kucha, kabeba kapeleka.
You may be told to shave the nails and hair.
Akiambiwa peleka na mate, amebeba kapeleka.
You still.
Akiambiwa njoo huku ule na mkate, anaenda kula na mkate.
You can also come and eat bread.
Akienda huku njoo huku kuna mavazi ya upako anatolewa, anaenda kuvaa.
Here there is clothes, anointed clothes, you also go.
Akienda akiambiwa kuna nguo za ndani za upako zinatolewa, kaenda kununua na amevaa. Nataka nikwambia usiamini kwenye vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, bali amini kwenye kuzaliwa mara ya pili.
I want to tell you, don't believe in things that are made by human. The second day, when you are born the second time, and you know your right as the Lord, the devil will never come near you.
Unapozaliwa mara ya pili na kutambua haki zako kama mwana, shetani hawezi kukusogelea, majini hawezi kukusogelea, mapepo hawezi kukusogelea, vibwengo haviwezi kukusogelea, maana umezaliwa kwa mara ya pili na wewe umekuwa mwana makapoza.
The ghost will never come near you. The demons will never come near you. Because you are born again and you become.